Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa upande wa mazingira wanasema mpaka sasa zaidi ya tani milioni 500 za plastiki zinazalishwa ambazo zinatumika. Zipo zinazotumika na kutumika tena, lakini vile vile zipo ambazo hazitumiki tena ambazo baada ya hapo zinakuja kuwa taka. Wanasema mpaka kuja kufika mwaka 2050 ziwa pamoja na bahari ulimwenguni vitakuwa vina plastiki nyingi zaidi ya samaki, na hii imeshafanyika kwa Tanzania ambapo utafiti uliofanyika hivi karibuni katika ziwa Victoria unasema asilimia 20 ya samaki wa ziwa Victoria wana chembe za plastiki, ambao kwa hesabu rahisi tunasema kati ya samaki watano samaki mmoja ana chembe za plastiki ndani ya ziwa Victoria. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kama shirika la Synergistic Globe kupitia shughuli mbalimbali tunazozifanya na kupitia siku hii ya mazingira duniani tunahakikisha tunatoa elimu, tunahimiza. Lengo kubwa ni kwamba ukihimiza kitu lazima ufanye mwenyewe. Kwa hiyo sisi ili kuonesha tunafanya, leo hii tunazunguka katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapa kwa ajili ya kuokota taka ngumu hususan za plastiki tu ambazo ni chupa pamoja na mifuko ambayo imetapakaa katika maeneo mbalimbali, na hii yote inaelekezwa katika ziwa Victoria. Katika shirika letu tuna miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa Friends of Lake Victoria. Mradi huu lengo lake kubwa ni kuangalia na kusimamia, kuelimisha na kuhimiza uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo vinatiririsha maji yake ndani ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Victoria lenyewe. Lengo kuu na dhumuni kuu katika hili ni kuhakikisha tunatokomeza uchafuzi wa taka ngumu hususan plastiki katika ziwa Victoria. Sisi kama Synergistic Globe tunampongeza Rais Samia kwa juhudi hizi zenye lengo kubwa na zuri katika uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri katika upande wa uhifadhi wa mazingira. Tunamshukuru na kumpongeza na endelee na juhudi hizi za kuhimiza uhifadhi wa mazingira, matumizi ya nishati jadidifu, nishati safi na salama.
Mazingira ni kitu chochote ambacho kimekuzunguka, kuanzia wewe mwenyewe, kuanzia miti, kuanzia maji, kuanzia ardhi na kila kitu. Tukitunza mazingira yetu vizuri, ni kwamba tunakuwa salama. Kuanzia maji, maji yanatakiwa yawe salama, mazingira yawe salama na kila kitu kiwe salama. Ndugu zangu, nawasihi sana muendelee na kazi hii mnayoendelea nayo na muendelee kuhamasisha na wengine kwa ajili ya kutunza mazingira. Taka ngumu zote ikiwemo plastiki, mifuko na maeneo yote na vitu vyote ambavyo vinaharibu mazingira yetu ikiwemo taka ngumu, tunaomba sana muendelee kuhamasisha ili ziweze kuondolewa katika mazingira yetu. Mazingira yanaharibika sana, ikiwemo maji yetu safi na salama. Mfano MWAUWASA tuko mstari wa mbele sana kwa ajili ya kuondoa taka laini. Ukiangalia sehemu zote za milima, japo hatujafikia asilimia zote, tunaondoa maji taka katika ile milima. Tumeweka miradi ambayo tunaita simplified sewerage system katika baadhi ya milima kwa ajili ya kuhakikisha yale maji taka yote yanaondoka katika ile milima, sio kutiririsha ovyo, kwa sababu mwisho wa siku yale maji yanapotoka kwenye milima yanaishia ziwani, na kwenye ziwa ndo kuna maji safi na salama, ndo tunapata maji safi na salama. Na vile vile samaki walioko kule ziwani wakitumia yale maji taka wanaathirika kwa kiasi fulani, wakati samaki wale wale ndo tunaotumia kwa ajili ya nini? Kitoweo. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee na kampeni hii, na kampeni hii ni nzuri, na si kama MWAUWASA hatuko nyuma.
Kama mgeni wetu wa heshima aliyemwakilisha mkurugenzi alivyosema kwamba mazingira ni sehemu yoyote inayokuzunguka na tunawajibika moja kwa moja sisi wenyewe kuyatunza. Na MWAUWASA wanapata maji safi kutuhudumia sisi kutoka Ziwa Victoria. Kama alivyosema kwenye milima hizi plastiki zinapokuwa ni nyingi, wakati wa mvua zenyewe zinatiririka tu pamoja na maji na nini na taka hizi taka ngumu na taka nyepesi zinaenda ziwani. Sasa mwisho wa siku sisi ndo yanarudi yale maji pamoja na kile kitoweo cha samaki kwetu. Kwa hiyo tuguswe tu kwa namna moja ama nyingine, tuone kwamba ni kila mtu aguswe moyoni Kwamba jamani, hiki ninachokitumia kina faida katika afya yangu, nisipokitunza maana yake ninaathiri nini? Afya yangu pia. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, nitoe rai tu kwa serikali iendelee kushirikiana na taasisi zote kabisa zinazojihusisha na mambo haya na vijana hawa ambao wanajitolea kwa namna moja ama nyingine, tuweze kuwapa moyo ili kuweza kufanikisha hili.
Naitwa Ezra Ronka, mimi na wenzangu ni Friends of Lake Victoria ambao tunashirikiana kwa pamoja na Synergistic Global kwenye kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kama tunavyoona sasa hivi hali ya jangwa imekuwa ikigubika maeneo mengi sana. Maeneo mengi yamekuwa yakiwa makavu sana na kupoteza mimea inapoteza kabisa hali nzuri, mwisho wa siku kujikuta binadamu pamoja na wanyama wengine tunaingia kwenye hali mbaya. Ndio maana watu ikiwemo Synergistic Global na mashirika mbalimbali wanaamua moja kwa moja kuungana na serikali kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira katika hali ya usalama kwa kuondoa taka ngumu na taka nyepesi zilizopo katika mazingira ya nchi kavu na zilizoko majini ili kuhakikisha tunawapa afya viumbe walioko majini na sisi pia.
Kwa majina naitwa Anet Cleophas. Mimi ni mmojawapo wa wadau wa watunzaji wa mazingira huku tukiwa chini ya Synergistic Group. Rai yetu kwa wananchi ni kwamba wawe ndio mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakuwa safi na salama, kwa sababu tunajua mwanadamu ndo mtu pekee ambaye anatakiwa kuhakikisha kabisa kwamba mazingira yanakuwa katika hali ya usafi, kwa sababu sisi tunategemea mazingira, mazingira tuyatunze na sisi yatatutunza pia. Tunapokuwa tunachafua hizi sehemu za mfano kuzunguka maeneo ya ziwa, ni kwamba tunaondoa, kuna baadhi ya mazalia ya samaki yanapotea kwa sababu plastiki zinazokuwa zinatupwa katika ziwa na nyingi zinasababishwa na shughuli za kibinadamu. Hivyo tukiwa kama wananchi wa Tanzania, ili kuendana na kauli mbiu ya mwaka huu, inatakiwa tuyatunze mazingira ili na sisi yatutunze.